Na uovu, kweli, uongo, juu na chini, kila kitu nafsi imepewa. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Walidhalika, mwanadamu anapokuwa na nafsi yake akaiachia, akaitelekeza, huingia mpaka ukaingia ukafiri. Na maana ya mtu kuwa kafir ni kukataa kila ambalo Mwenyezi Mungu amelileta kupitia kwa mitume wake, akawa hana itikadi nzuri, hakuna Mungu ndo maisha yake, matendo hakuna kiyama ndo maisha yake, hakuna sirat, hakuna sala, hakuna somo, hakuna chochote, kafir mulhid, la yu'minu billah. Kwa hiyo moyo, nafsi inaingia ukafiri, kisha nafsi inaingia unafiki. Na nifaq ni tofauti na kufru. Unafiki ni mtu anaamini, lakini anaamini katika mdomo wake, moyoni mwake ni kafiri mkubwa. Kwa hiyo lisanuhu yantiqu bishahadatain wa qalbuhu maliyan bilkufr, ulimi wake unatamka shahada lakini moyo wake umejaa ukafiri. Huyo ndo mnafiki. Pia haya ni maradhi yanayoingia katika nafsi. Alfisq, ufasiki. Ufasiki sio unafiki wala ukafiri. Ukisikia mtu anaitwa fasik, fasik ni yule mtu ambaye maasi yake ni mengi zaidi kuliko mazuri yake. Na mara nyingine anawezekana akawa anasali lakini anavyopenda yeye mwenyewe. Fasik anafika daraja ya kuwa anaitwa fasik kwa sababu ni mtenda maovu, ni mtenda dhambi. Anaichanganya nafsi yake, mazuri madogo lakini maovu mengi, machache ndio mazuri, maovu ndio mengi, mpaka anakwenda huyu kidogo kidogo mpaka atafika katika unafiki, mpaka atafika katika ukafiri, anapanda daraja. Thumma ashirku, miongoni mwa maradhi ya nafsi ni shirki. Nayasema haya kwa sababu baada ya muda mchache nitataja baadhi ya wasailu tazkia, njia za kutakasa nafsi ili tupate kuwa watu kweli, sio watu naqs. Ashirku billah, ushirikina huu, ikawa mtu hana ibada isipokuwa kwa waganga, hana ibada ila kwa wapiga ramli. Kitu kidogo nyota yake inasemaje, kitu kidogo fulani kaniroga, kitu kidogo nataka kummiliki fulani. Yeye hana dini isipokuwa mambo ya ushirikina. Hii ni moja katika maradhi ya nafsi, na nafsi ikishagubikwa na maradhi haya inazidiwa mpaka kunyanyuka inakuwa inashindwa. Maradhi yanayofuata alhasad. Nafsi ina maradhi inaitwa hasad. Inapogubikwa na maradhi haya ya nafsi inakuwa inazidiwa nguvu. Na haya kila maradhi tunayoyataja ndugu zangu huwa yanakwenda kule katika ukafiri. Ukitoka katika hasadi utakwenda katika ushirikina, utakwenda katika ufuska, utakwenda katika unifaq, utakwenda katika ukafiri, na mwisho wa makafiri ni katika moto wa Jahannam. Sababu ni nafsi tu, haikupata mchungaji mzuri. Hasadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya alhaliqatu. Jamani, hasadi ni kiwembe, hasadi ni kisu kikali, hasadi ni kinyozi, ndo haliqatu. Kinanyoa nini? Nywele. Alhaliqatu, hasadi ni haliqa. Wala aqulu haliqata ash-sha'r, sisemi, Mtume anasema kwamba hasadi ni kinyozi wa nywele. Wa innama hiya tahliqu din, hasadi inanyoa dini, inaikata dini ya mtu. Anakuwa mtu hana mbele hana nyuma, kwa sababu amenyolewa, kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa katika nafsi yake. Tuitizame hii hadithi ya Anas ibn Malik. Anasema kunna julusan inda rasulillahi yawman, tulikuwa tumekaa na mtume siku moja. Idh qala, mtume akasema sayadkhulu rajulun min ahli aljanna, baada ya muda ataingia mtu katika watu wa peponi kupitia mlango huu. Watu wote wakawa attention, wanataka kumuona mtu wa peponi.
Amekaa vipi, yukoje? Maana ni furaha mno ukimwona hapa duniani mtu wa peponi. Hatujenda peponi, tunaambiwa watu wenyewe wanaonekana hapa. Sasa amekaa kaaje, shakli yake ni mrefu kiasi gani, au mnene kiasi gani, au mweupe kiasi gani, au mweusi kiasi gani, ana ndevu kiasi gani, yuko vipi huyu mtu wa peponi? Ikawa kwa masahaba ni jambo kubwa, kila mmoja anatizama mlangoni angalau amuone mtu wa peponi. Kumuona sahaba tu ni furaha kubwa. Ndio maana Saidina Ahmad ibn Hanbal alipomsikia bwana mmoja anamtukana Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa Mtume, akamwambia undhur, tizama vizuri, unataka kuzungumza kumtukana mtu ambaye tasharrafat ainahu binadhri ila nabii sallallahu alaihi wasallam, unamtukana mtu ambaye macho yake yaliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume aliwahi kumuona yeye. Usimtukane mtu ambaye aliwahi kumuona Mtume wakati wa enzi zake. Macho yake yalipata baraka kubwa ya kutizama uso wa Mtume, hata kama alikosa, hakuna mambo alikosea, lakini haikupi wewe mpaka ukamtukana kiasi mtu mkubwa alipata hadhi ya kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tukiambiwa tu labda sahaba yule, itakuwa very interesting kumuona sahaba yuko vipi, alikakaaje. Sikwambii mtu wa peponi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia vile, mara akaingia bwana mmoja, ndevu zake zinatoja maji, ina maana ametoka kutawadha, kisha amekamata viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Watu wakaulizana, huyu ndo mtu wa peponi, huyu ndo mtu wa peponi. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhum akasema, wallahi simuachi huyu mpaka nijue anafanya amali gani iliyompeleka peponi kabla hata kufa. Kabashiriwa na Mtume pepo kabla hajafa. Nitamuuliza nini anafanya, lakini simuulizi kwanza, nitakwenda kutumia ujanja wa kukaa nyumbani kwake. Akaenda akamwambia, ndugu yangu, mimi tumegombana na mzazi wangu na naomba nikae kwako kwa muda wa siku 3, alafu baadaye nitarudi nyumbani mambo yakishakaa sawa. Bwana akamkubalia. Anasema usiku natizama niangalie atasali rakaa ngapi za qiyamul layl, namuona analala tu kama watu wengine. Anaenda chumbani kwake akisema bismillah yadhkurullah wa yanam, anamtaja Mungu analala. Huyu mtu alotabiriwa pepo katabiriwa kwa mambo gani? Mimi nilifikiri atasali rakaa 100 usiku, atafanya mambo makubwa, kaenda kulala. Akaamka alfajiri akaenda kusali, baada ya kusali akaendelea na mambo yake. Akasema labda pengine huyu mtu mwema leo kachoka, kesho ataanza tena mambo yake makubwa yaliyomfanya kwenda peponi. Siku ya pili vile vile, maliza kusaliisha, jamaa amekula, ameenda kulala. Akaona labda pia leo kachoka, nitamsubiria kesho. Siku ya tatu vile vile, jamaa akaenda kalala. Akaambia, bwana, mimi sijakosana na wazee wangu, lakini nilitaka kujua amali gani unaifanya wewe baada ya faradhi mpaka Mtume akakubashiria pepo. Akamwambia, huwa ma raaitahu, yale uliyoyaona ndiyo nayoyafanya, ibada za faradhi, basi hakuna kitu kingine. Akamwambia, niambie kweli, huna kingine? Akamwambia hakuna kingine. Akamwambia basi kwa heri, naenda. Yule bwana alipoondoka, baadaye akamwita, akamwambia njoo, iwapo nataka nikwambie ni kipi kingine. Anasema ana la ajidu fi qalbi ghishan wala hasadan li ahadin lima atahu Allah, mimi katika moyo wangu hivi unavyoniona kutokea Mungu aniumbe, simuhusudu mtu katika neema aliyopewa, wala sina udanganyifu ndani ya nafsi yangu juu ya kheri yoyote ambayo mtu anayo. Hakuna kabisa katika nafsi yangu jambo hilo. Abdullah ibn Amri ibn al-As akasema, wallahi huwa dhak, na apa alichokubashiria Mtume kwacho ni hicho, hakuna kitu kingine. Wala nutiquhu, na sisi watu wa kawaida hatukiwezi hicho.
Ni nani katika sisi anaweza katika moyo wake, nafsi yake, hana hata udanganyifu, ghish, cheating, hana hata hasadi ya kumhusudu mtu kwamba kavaa kanzu nzuri, alhamdulillah, mashaallah, ni ya kwake. Ni nani katika sisi ambaye haya mambo hayapo katika nafsi yake? Basi ndo hasad. Basi mtu anapoiepukana nayo huwa ameutakasa moyo wake, lakini mtu anapokuwa nayo ni maradhi. Watukufu wa Islam, maradhi mengine yanayogubika moyo mbali na hasad, al-ujb, ni ujuba. Na ujbi maana yake ni mtu kuwa anapendezewa na nafsi yake kuliko watu wengine. Hata wakati wa kufanya matendo hujibagua, akawa mimi na yule hatuko daraja moja, mimi klasi yangu na yule klasi ya kwake. Wakati wote ni wanadamu. Hata anapozungumza, hata anapotenda, hata anapoishi, hujibagua mwenyewe kwa mwenyewe kwamba mimi wenzangu sio wale, mimi wenzangu hata hapa duniani unaweza kuwatafuta labda usiwapate, ukanipata niko peke yangu. Al-ujb, ijabu bin nafs, mtu kupendezwa na nafsi yake, mtu kujiona, lugha za kujiona, matendo ya kujiona. Na haya yameenea katika miji yetu. Mtu akajiona ametamayaz na kitu ambacho wengi hawana, ikampelekea ile nafsi yake kuitukuza mwenyewe kwa mwenyewe. Na Allah kakataza katika Qur'an, wala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum, msijitukuze wenyewe, msijitakase wenyewe, msijione. Ujuba ni maradhi ya nafsi. Alkibru, kiburi ni katika maradhi ya nafsi. Na kibri alifasiri Mtume kwa ufasaha kabisa, akasemaje Rasulullah? Alkibru min batri alhaqi wa ghamtu nafs. Kiburi maana yake ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ukiona mtu haki anakataa, la kweli halitaki, na anadharau kwa watu, anaitwa mutakabbir. Na hufika wakati mpaka akawa anakimbizana na Allah, kwa sababu kibri ni sifa ya Allah. Yeye ndo anastahiki Allah kumdharau mtu, na anastahiki Allah kukataa jambo lolote linalotoka kwa mtu, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Lakini mimi na wewe hatupaswi kuchukua sifa hizo, sisi ni viumbe madhaifu. Kwa hiyo mtu anapokuwa mutakabbir, yuzahimu Allah fi sifatihi, anakwenda kugombana na kushindana na Mungu. Kwa hiyo mutakabbir yoyote huwa amefika daraja mpaka kujiweka level moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maradhi yaliyoje katika uchafu wake kibri. Kisha baada ya kibri kuna maradhi mengine, hubbul jah, kuipenda dunia. Na jah maana yake wamefasiri ulama ni mtu kupenda mamlaka, madaraka, kupenda kuzimiliki nyoyo za watu. Mtu yoyote anayependa dunia, madaraka, kupenda kumiliki nyoyo za watu, kupenda kuwamiliki watu na vitendo vyao, kupenda kutoa amri akisikilizwa, kukataza akisikilizwa, hii inampelekea kupata machafuko katika nafsi yake, kwa sababu itamhamisha kutoka katika hali ya kawaida ajione kwamba yeye ni powerful, ni mtu muhimu katika dunia, hakuna kiumbe safi kama yeye, kwa kule kuamrisha kwake na kusikiliza na yale madaraka alikuwa nayo na vile alivyowamiliki watu. Na hivi ndivyo ukimtizama Firaun ulipata kilimpeleka peleka hicho mpaka kikampeleka kutangaza kwamba yeye ni nani? Ni Mungu katika hii dunia. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Hii ni sababu ya kwamba kana ya'mur fayuta, alikuwa anaona amemiliki nyoyo za watu, wewe njoo, anakuja. Namrudi hivyo hivyo alipomwambia Nabii Ibrahim, anasema rabbi ya Allah, rabbi yuhyi wa yumit, mola wangu alladhi yuhyi wa yumit, anahuisha na kufisha, ndo kazi zake anazozifanya. Naye akasemaje? Ana uhyi wa umit, na mimi pia ninaweza. Yuzahimu Allah, anashindana na Mungu katika vitendo.
Kama Mungu anahujisha na kufisha ndo sifa ya Mola wako, wa ana uhyi wa umit, na mimi ndo sifa yangu hiyo. Hebu fanya. Akamchukua mmoja katika wafungwa akamuua, akamchukua mmoja aliohukumiwa kunyongwa akamwachia, akamwambia we uko huru, uko free, kuanzia leo hutonyongwa tena. Akasema tizama, huyu ningetaka ningemuua kama nilivyomuua wa mwanzo. Kwa hiyo ana uhyi wa umit, na mimi pia ni kazi zangu. Nafsi ilimpelekesha hapo. Kilichompeleka mpaka kufikia hapo ni nafsi na kupenda madaraka na kuona kwamba anaamrisha akisikilizwa, anakataza watu wakikatazika. Tizama na jambo lingine ambayo ni moja katika maradhi mabaya ya nafsi baada ya al-ujbu, hubbul jah, ni hubbu dunya, kuipenda dunia. Pia kuipenda dunia ni matatizo makubwa. Ndiyo tupo duniani, lakini tuitumie dunia kama ngarawa ya kupanda katika bahari, tukatoka katika nchi kavu tukaokoka. Lakini sio kuipenda dunia mpaka tukasahau lengo tuliloletewa hapa. Ukienda Paris kwa sababu ya utalii, ukishuka tu kwenye ndege utakwenda sehemu za makumbusho. Ukienda huko kwa ajili ya matibabu, ukishuka kwenye ndege tu utakwenda hospitali. Ukienda London kwa sababu ya shopping utakwenda madukani. Na ukienda kwa sababu ya biashara utakwenda viwandani. Utakwenda ufuate lile ulilolifuata. Huwezi kwenda kwa sababu ya matibabu Urusi, alafu baadaye umefika unauliza viwanja vya mpira viko wapi? Nyumba za starehe ziko wapi? Night club ziko wapi? Wewe umeenda kwa matibabu kweli utauliza night club ziko wapi? Wewe umeenda kwa ajili ya biashara utauliza sinema ziko wapi? Wewe umeenda kutalii utauliza misikiti iko wapi? Utakwenda kufanya ulilolifuata. Sasa je, duniani unajua wewe umekuja kwa nini? Allah anasemaje kuhusu lengo la dunia la ibada? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo ni ibada tu. Kwa hiyo sisi tuko hapa tumekuja kwa ajili ya lengo maalum, ibada. Sasa je, mtu akija hapa akifanya mengine ambayo sio yalomleta, nafsi imempoteza. Kama ulikuja kwa ajili ya ibada, fanya ibada. Mbona hufanyi sasa? Ni sawa sawa na yule aloenda Paris kwa sababu ya biashara. Amekwenda, atakwenda kiwandani, atakwenda kwenye masani makubwa makubwa, atafanya iqdi na deal za biashara zake, baadaye atarudi. Hendi kule anakwenda biashara alafu akaenda hospitali au akaenda katalii. Lengo lilompeleka ndilo atakalolitenda. Kama ulikuja duniani ajili ya ibada, abudu. Sasa usipoabudu ni hubu dunia. Na Mtume anasema hubu dunia ra'su kulli khati'a, mapenzi ya kuipenda dunia ndio kichwa cha kila makosa, ndio mwanzo wa kila dhambi. Itafika mahali itakulevya mvinyo ya pombe ya dunia. Itakuwa unaipenda dunia zaidi mpaka utalewa na mapenzi ya dunia. Na ulama wanasema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakran bi khamri dunya. Mlevi wa pombe ya dunia ulevi wake ni mkali. Mlevi wa mapenzi ya dunia, ukilewa mapenzi ya dunia mvinyo yake haitoki na inakulewesha sana kuliko pombe ya Kilimanjaro au Konyagi au Kastarlaga au nini. Zile zote unaweza kukatubu baadaye na ukakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Mlevi yoyote ana nafasi, anaweza kurudi kwa Allah, anaweza kutubu akaacha pombe na Mungu akamkubali. Kwani watu si walikuwa wanalewa kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaharamishiwa watu wake pombe? Walikuwa wanaambiwa kuna manufaa katika pombe na kuna hasara, lakini manufaa yake ni madogo, hasara zake ni nyingi. Watu wakawa wanasema basi kama kuna hasara na faida, si tutataka ile faida japo kidogo. Wakawa wanalewa. Mara ikakatazwa tena, naonesha walevi walikuwepo, akaambia msiende kusali wakati nyinyi ni walevi, kwa sababu mmoja alisalisha akasema qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun, badala ya kuweka la akasema a'budu ma ta'budun.
Sasa kaambia musikaribie sala wakati mumelewa. Wakasema basi hakuna tatizo, Mungu wetu, tukimaliza kusali tutaenda kulewa. Tunapiga sala baada ya isha, tunajua kuna distance refu mpaka katika ibada, tunalewa. Hata tukienda kusali itakuwa nini? Pombe imeshatoka. Basi watu wakawa wanasali usiku, wanaenda kulewa. Baadaye ndio iliposhika la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wakalewa usiku. Baadaye ikashuka aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu, hii pombe ni uchafu, ni amali ya shetani, epukaneni nayo. Wakaacha kabisa, wakawa watu wema. Walikuwa wanakunywa masahaba, lakini baada ya kutubu na kuharamishwa na wakaacha, wakawa watu wema na pombe ikawatoka kabisa. Lakini hii dunia, mvinyo yake, pombe yake, ulevi wake, mapenzi ya dunia hayamtoki mtu mpaka siku ya roho kutoka. Roho ikitoka ndo unaona dunia kumbe haina maana yoyote. Haya ni baadhi ya maradhi yanayoigubika nafsi. Sasa twendeni tukasome baadhi ya vitu vinavyoitengeza nafsi, wasailu tazkiyati nafsi, vyombo au vitu au dawa zinazoitakata nafsi. Kabla hatujavitaja vitu vinavyoitakasa nafsi, utakubali kwamba mitume wote jambo walilotumwa kuja kufunza hapa ni utakaso wa nafsi tu. Kila mtume, ukisoma kisa cha manabii yeyote awaye, utakuta mazungumzo anayozungumza ni kuja kutakasa nafsi. Na mtu yoyote katika watu wa dawa, mwanachuoni au shekhe, lazima awe na mambo matatu. Kwanza, awe alim, awe mwanachuoni, awe mjuzi, awe na elimu. Kitu cha pili, awe na tadhkir, yani aweze kutoa mawaidha. Kitu cha tatu, awe na tazkia, aweze kuwa na utakaso. Lazima mtume yoyote alikuwa na haya mambo matatu. Utakuta mtume alikuwa alim na taalim, alikuwa na wa'id na tadhkir, alikuwa na zaki na tazkia. Hizi ni sifa tatu mtu yoyote anayetaka mafanikio katika kuomba watu wamkubali, kuwafundisha watu, kuwapeleka watu kwa Mungu, kuwalingania watu, asipokuwa na sifa tatu hizi inakuwa shida. Na hizi sifa tatu huwezi kuzipata mtu amekusanyikiwa nazo zote. Hata mashekhi wengi, ulama, watu wa da'wa wengi, hizi sifa tatu hizi utakuta hawanazo zote: elimu na ufasaha wa kuzungumza na utakaso. Akiwa na elimu atakuwa hajui kubalighisha, kuzungumza hawezi, yani ile tadhkir, ukumbusho hawezi. Elimu anayo nyingi sana, lakini ukumbusho hawezi. Na pengine anaweza kukumbusha, lakini elimu hana. Na wengine ana utakaso ye mwenyewe mzuri, ametakata, lakini hana elimu. Yani ni vigumu sana kuyakuta haya mambo matatu haya yamemkusanyikia mtu mmoja, kwa maana ana elimu, kisha anajua kubalighisha, anajua kusema, anajua kupeleka mawaidha, kisha ametakata yeye mwenyewe, yani tazkia. Tazkia imepatikana. Na ukipiga jicho utakuta hili linatuenea wengi sana leo katika hii dunia. Na watu walioshika kazi hizi ambazo walikuwa wakifanya mtume wengi sana wanayo mambo haya matatu. Lazima ni ulama, kisha wanajua kufanya mudhakara, kisha wanajua kutakasa nafsi zao na nafsi za watu wengine. Nambashiria kila daia, kila mlinganiaji, kila mtu wa da'wa, Akiwa na sifa tatu hizi, basi kufaulu kuko karibu sana. Lakini wallahi ni msiba mkubwa. Akiwa mtu mzuri wa kutoa dawa, basi ujue ana upungufu wa elimu. Na wengi sasa hivi wanachupukia, mtu anataka tu kuongea basi, hajui hata kusoma Qur'an, hajui hata kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana elimu, hakusoma yeye mwenyewe, lakini ni msemaji mkubwa. Au elimu anayo nyingi sana huyu mtu, lakini hakuna zakatan, sio tahara, sio tazkia, haipo. Sasa dai yoyote nambashiria hivi vitu vitatu avitafute mwanzo kabla ya kufanya kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atafute elimu, kwa sababu Mtume alikuwa na elimu. Allah anasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mungu ndo alokufundisha wewe mambo ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Akiwa na elimu sasa aweze kuzimiliki nyoyo za watu kwa mudhakara na tadhkir na waadhi na kutoa waadhi. Akifikisha hapo aweze kupata sifa ya tatu ya tazkia, ya utakaso. Sasa kila mtume hizi ndio ilikuwa silaha zake, na hawezi kuwa dai mtu, lazima awe na silaha tatu hizi. Sikiliza aya hii katika Suratul Baqara. Nabii Ibrahim anamuombea mtume wetu aletwe, anasema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Hii ni katika dua ya Nabii Ibrahim. Liangalie vizuri neno wayuzakihim. Manabii wote walikuwa na strike mahala pamoja tu katika nafsi hii. Nafsi lengo lao wote, unaona 100,000 24,000 nabii, mitume 124,000, wote Mungu amewatuma hawa. Walikuwa wametamarkaz kuja kuzifundisha nafsi, kuzitakasa nafsi. Na ndio maana Nabii Ibrahim anamwambia Mola, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ewe Mola, nakuomba wapelekee watu wa Makka rasulan minhum, mtume anayetokamana nao, yatlu alaihim ayatika, atakayewasomea aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, atakayewafundisha kitabu na hikma, wayuzakihim, mtume atakayewatakasa nafsi zao. Fatazkiyatu hiya mahammatu nabii, hiya muhimmatu nubuwa. Kwa hiyo takaso la nafsi ndiyo jukumu la mtume yeyote, ndiyo kazi za mitume wote. Kama hii haitoshi, isome Suratu Ali Imran, utakwenda kukuta aya mtume anaambiwa, Mwenyezi Mungu anasema kutuambia sisi Waislamu, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kule mwisho imetajwa wayuzakihim, hapa mwanzo imetajwa wayuzakihim. Na mara nyingi likitoka kwa Mwenyezi Mungu, tazkiyatun nafsi ndiyo inayoanzwa. Mtoto anapozaliwa huwa anasikia kwanza kabla ya kuona, na katika aya zote za Qur'ani Mwenyezi Mungu huwa amekadimisha masikio kwanza kabla ya macho. Ukiona ukisoma Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratu Dahr?
Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mbona kusema faja'alnahu basiran sami'a? Qaddama as-sam'a qabla al-basar lianna al-insana yasma'u awwalan thumma yubsir. Binadamu anasikia kwanza. Ndio maana mtoto akizaliwa haoni, baada ya wiki mbili ndo anaona, lakini kusikia pale pale tu, ala chombo cha sikio kinapata habari. Ndio maana Mtume anasema muadhinieni huyo, ataadhiniwa kiziwi hasikii. Hakuna faida ya mtoto akizaliwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adhan katika sikio la kulia na iqama katika sikio la kushoto, litakuna kalimatu tauhid, kalima ula yasmaha, iwe ndo kilima cha mwanzo anachokisikia mtoto kabla ya neno lolote lingine. Ndio hikima ya mtoto kuadhiniwa. Na mahala popote Mwenyezi Mungu akaja ala mbili, macho na masikio, huanza masikio kabla ya macho. Waja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida, sam'a wal absar wal af'ida, anakadimisha nini masikio? Sasa kile ambacho anakikadimisha Mwenyezi Mungu ni muhimu zaidi. Sasa hapa akizungumza Mwenyezi Mungu yeye, laqad manna Allahu 'alal mu'minin, anatuambia mimi nimekufanyieni ihsani kubwa, favor, nimewafanyia waumini favor, ihsan, zawadi kubwa. Zawadi gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati. Mungu alipotuletea mtume, mtume huyo anatokamana na sisi wenyewe, anatusomea aya zake, kisha hapo hapo wayuzaki,